Zari the Boss Lady ameweza kutuandikia caption ikiwa ni moja kwa moja kwamba anatujibu. Unajua kuna mengi sana yameweza kutokea. Kwanza kabisa tuliona ni jinsi gani ambavyo aliweza kumjibu moja kati ya shemeji yake na akamueleza kabisa ya kwamba kuna mengi ambayo yeye anayazungumza ambayo yana uhalisia wote. Sasa Zari the Boss Lady, mama watano huyu, akazungumza mambo mengi sana, lakini kabla ya hiki ambacho amejibu aliweza kupakia picha ikiwa yuko yeye, Diamond Platnumz, mtoto wake Tiffa pamoja na Nillan, alafu akaandika moja kati ya maneno ambayo aliyaambatanisha pamoja na hiyo picha, akaandika hii caption, na caption yenyewe inajieleza sana na inatosheleza kutudhihirishia kabisa kwamba hiki ni kijembe kimeweza kushushwa na ni kijembe ambacho kinapelekwa upande wa pili, kwamba sie bana tuzungumze zungumze tu tuendelee kumchokonoa, lakini yeye bana anahakikisha kabisa kwamba anatafuta ile furaha ambayo inambidi yeye aitafute ili watoto wake wawe na furaha. Ameandika haya hapa Zari the Boss Lady baada ya kupakia hiyo picha ikimuonyesha yeye, Tiffa, Nillan pamoja na Diamond Platnumz. Akaandika haya hapa na kunukulia, "As long as my babies are happy, the rest is background noise." Akasema yani as long as, yani kwa sababu yeye watoto wake wako na furaha, basi nyie wengine wote ambao mnazungumza kuhusiana sijui na Diamond imepanda imeshuka imeteremka, sijui alikuja Bongo sijui kufanya nini, sijui anamtumia Diamond kuwapitia watoto sijui nini na nini na nini, yani hizo ni kelele. Amesema ni background noise ambazo hazina maana. Chenye maana sasa ni ile noise ambayo inazungumzwa, lakini hiyo background noise haina maana kabisa kwake, na ndiyo maana halisi ya hiki ambacho amekizungumza kwamba mnazungumza kama hivyo ambavyo Ricardo Momo aliendelea kumganda sana Diamond Platnumz, akazungumza mengi kwenye ile exclusive interview. Zari the Boss Lady akaja akamwandikia moja kati ya caption ndefu sana ambao mimi niliweza kushare na wewe siku ya jana. Basi ameweza kuja tena na kusema ya kwamba nyie mtaendelea tu, mtasema mtakavyosema kwenye mitandao ya kijamii, mtamganda bidada wa watu, mtazungumza sana, lakini yeye cha muhimu anaangalia furaha ya watoto wake. Ina maana kwamba hata alivyokuja huku Tanzania, Zari hakuja kwa sababu anataka kuja, alikuja kwa sababu ya furaha ya Nillan pamoja na mtoto wake ambaye ni Tiffa, na akahakikisha kabisa kwamba anawatimizia watoto wake furaha yao ambayo ni kumuona baba yao. Hata Tiffa alivyofika kule akawa anamlilia baba, basi Zari akaona ni bora share na atuonyeshe kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo Tiffa alienjoy na anampenda baba yake, na kweli furaha ya watoto ikaonekana kwamba ni baba. Basi hicho ndicho ambacho yeye anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo nyie mtakapo nyuma mtawasindikiza, mtazungumza, lakini yeye cha muhimu ni kuangalia wapi furaha ya watoto wake inapatikana. Basi pale ambapo ataipata ama ataweza kutimiza lile ambalo watoto wake wanalihitaji ama shauku ya watoto wao, basi yeye hana budi kufanya hivyo ili kuhakikisha kabisa kwamba watoto wake wanakaa kwenye amani, wanapata kile kitu ambacho wanakipenda na shauku ya vitu vingi ambavyo yeye anatamani watoto wake wavipate. Sasa Zari the Boss Lady aliondoka Bongo, lakini alivyokuja mambo yakazuka mengi sana sana sana, yalizungumzwa mengi mpaka watu wakasema kwamba anamtumia Diamond Platnumz. Ricardo Momo naye akazubutu kuzungumza hivyo, akasema Zari amekuja kwa Diamond Platnumz kumtumia tu Diamond Platnumz, na wakati uhalisia wa hicho ambacho kimezungumzwa na shemeji yake Zari the Boss Lady hakina ile uhalisia sana. Tuwezi kusema kwamba kuna ukweli. Hata si tuliona kwamba Zari alivyokuja kwenye maisha ya Diamond Platnumz aliendelea kujikuza kwenye vitu vingi sana na akafanya vitu vingi sana vya kitofauti, akaendelea kujijenga, tukamuona hata akawa na umiliki wa media. As long as kweli itakuwa alikuwa yuko kwenye process, lakini kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa, lakini Zari alimsaidia kwa namna moja ama nyingine, akaendelea kumshauri, na kama basi alikuja kwake ili kuweza kumtapeli ama kumchukulia pesa zake, jinsi ambavyo watu wanazungumza na jinsi ambavyo shemeji yake alimtibua na kuzungumza, tungeona Diamond Platnumz akishuka ama tungeona kwamba hana maendeleo yote anayofanya, lakini ana maendeleo, anaendelea kufanya vitu vingi. Alivyokuwa na Zari kwa ile miaka tu aliweza kufanya vitu vingi sana vya kitofauti, na watu wengi wakasema kabisa ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa na Zari, ameweza kuchukua tuzo nyingi sana, ameweza kuendelea kuwa nominated sana, ameendelea kujulikana sana, na bidada yule akawa ni moja pia kati ya mtu ambaye alimfanya nyota yake izidi kung'aa sana, akamfanya yeye akawa baba, akapata mafanikio mengi kuanzia kuitwa baba, ya kuwa mwanaume ambaye alitulia kwa wakati mfupi, pia akaonekana kuwa na taswira ya kitofauti kwenye mitandao ya kijamii, lakini akaendelea kufanya vitu vingi sana na akawa nominated kwenye tuzo mbalimbali kwa kipindi kile, hata sasa hivi yuko. Lakini sisi tunazungumzia, je, ni kweli haya yaliyozungumzwa ambayo yana uhalisia ambao Zari the Boss Lady leo imembidi ashindwe kunyamaza, unajua akaamua kufunguka. Kwa hiyo ikambidi afunguke kabisa, azungumze kwamba yeye Anachoangalia ni furaha ya watoto wake. As long as watoto wake wako na furaha, basi atafanya chochote kile. Alafu nyie wengine ambao mnazungumza, yani hayo ni makelele, mtazungumza sana, madale atazidi kuja Tanzania, atazidi kutinga, kwa sababu anajali furaha ya watoto wake na anapenda watoto wake wawe happy. Ndicho ambacho amekimaanisha. Kila tembo bwana huwa siku zote alemewi na mkonga wake, na ndivyo ambavyo Zari anamaanisha kabisa ya kwamba ikimbidi yeye kuja Tanzania atakuja sana kwa sababu ya Tiffa na Nillan, kwa sababu ndiko ambako sehemu watoto hawa bana furaha yao ilipo. Kwa siku 10 tu hawa watoto walikuwa kama wamesahau South Africa kabisa. Though ni kweli wakiwa pia kando na mama yao wanakuwa na furaha, lakini kuna ile moment pia ambayo huwa wanaimiss na mama yao akaona si haba, mimi natakiwa natimiziwa watoto kitu ambacho wanakihitaji, wamuone baba yao, wakae naye, waspend naye, wamemiss for almost 2 years, unaona eh? Kwa hiyo akafanya vile. Sasa nyie ni kwa nini mnakuja huku nyuma nyie wananzengo mnazungumza sana Diamondplatnumz sijui ameshawishika na Zari kwa sababu ya watoto, anatumia watoto ili aweze kufika huku, kwani si angetuma tu watoto waje Tanzania, yeye asije kutoka kule South Africa. Zari amechoka maneno yenu, na ndio maana amefunguka na kuzungumza mengi sana, ikiwa moja ya mengi ambayo ameyazungumza Zari the Boss Lady ni hiyo kuweka wazi kwamba yeye anaangalia furaha ya watoto wake. Kazi kwenu nyie ambao mnazidi kumwandama, na wakati anachojua watoto wake wako na furaha, walienjoy na watazidi kuenjoy kwa sababu ndio mwanzo wa kuja Bongo. Tusubiri kwa sababu baada ya miezi kadhaa atatinga na atatinga na ataendelea kufikia kwa Diamondplatnumz, ataendelea kukaa naye, ataendelea kumpikia, ataendelea kuspend time, ataendelea kuzunguka naye, mtoto akiendelea kuwa enjoy zaidi, na wataendelea kuhakikisha kabisa ya kwamba wanawaumiza sana, maana yeye anachohitaji ni wale watoto wakuwe vizuri, wawe wana cooperating nzuri yeye na Diamondplatnumz, wale watoto wajifunze mambo mengi kutoka kwa baba na mama, ya kwamba ni kweli wana distance, lakini ile long distance ambayo wao wanayo sio sababu ya kuwafanya wale watoto wasipate furaha. Baba na mama wanawapenda na furaha lazima idumu, na lazima waendelee kumheshimu baba yao, kwa sababu yule ni baba yao wa kuwazaa, sio baba wa kufikia wala sio baba wa kuwalea. E bana we, mambo yanazidi kuwa mengi sana, na bidada Zari the Boss Lady tusijisahaulishe, tukumbuke tu ya kwamba ni moja kati ya mwanamke ambaye anapenda sana kutimiza furaha ya watoto wao. Tumeona hata kwa wale watoto watatu ambao aliweza kuachiwa na mume wake wa kwanza ambaye ni Ivan, aliweza kuhakikisha kabisa kwamba wale watoto wanaenjoy, wanapata malezi mazuri, wanapata kile kitu wanachohitaji, wanakuwa happy as long as ana live. Na tuliona baada ya matukio mengi kuweza kutokea ya watu mbalimbali kupoteza maisha, Zari the Boss Lady alionyesha kuhuzunika, lakini alisema kabisa kwamba kinachomuuma zaidi ni Tiffa na Nillan, kwa sababu wale watoto wake watatu wakubwa tayari wana uwezo wa kujitegemea, wanajua maisha ni nini, wamepata elimu, wanajua pa kuelekea. Lakini je, itakuwaje pale ambapo ataondoka atamwacha Tiffa na Nillan? Yeye akasema kabisa kwamba ataumia na hajui itakuwaje, kwa sababu hataki atakuimagine, though ni lazima kila mmoja ataonja mauti, lakini inamuuma, na ndio maana anapigana na kuhakikisha kabisa kwamba anawapa furaha, anawapa kila wanachohitaji kwa sasa hivi akiwa nao, ili wakiondoka basi wao wamejifunza, wao wanamkumbuka na waweze kuishi maisha mazuri na kila mtu katika hii dunia. Na that's why pia aliweza kuwachukua watoto akawapeleka mpaka kile kitengo cha Moi kule Muhimbili, wakaweza kufika watoto, wakaweza kuona watoto wengine jinsi gani ambavyo wanateseka, wanapitia mambo makubwa mazito ambayo wao watoto wake hawajui wala hawajawahi kuona, lakini wameona, wamejionea na wanaona ni jinsi gani ambavyo kuna watoto ambao wanateseka kuliko wao ambavyo wanafikiria. So hii ni moja kati ya kitu ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza for the first time. Nyie mnamwandama sana mama wa watu jamani, mama watano huyu mjasiriamali, mpaka sasa hivi ameamua kufunguka na kuzungumza hayo yote na kuwaweka wazi kwamba nyie zungumzeni sana, lakini yeye hatoacha kujali furaha ya watoto wake. Kwa hiyo kama ni kuja Bongo atakuja sana, kama ni kumkaribisha Diamondplatnumz South Africa atamkaribisha sana, tena ikibidi atamtumia hela yeye aweze kwenda kule, ili tu ahakikishe kabisa kwamba furaha ya watoto wake inadumu. Alafu hizo zingine ni kelele tu ambazo hazimsumbui, kwa sababu it does matter kabisa. Hizo kelele kwake yeye hazijali wala hazichukulii kwa namna yoyote ile, anaona tu ni background noise ambazo hazina maana, ni kama visauti tu vya ndege ukiwa unazungumza vikapita, ndivyo ambavyo anachukulia maneno ya wengi wananzengo ambao wanaendelea kumwandama. Hiyo ni moja pia kati ya dongo ambalo amelitupia upande wa pili, yani kwa shemeji yake ambaye alikuwa anamwandama sana. Tunamzungumzia Ricardo Momo. Mimi ni Tatina wako Ania, na cha muhimu unabofya neno lililoandika subscribe chini ya channel, chini ya video hii, alafu unatana na notification, yani unabofya alama ya kengele ili Zidi kuhabarika zaidi. Bye bye.